Mungu anakujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anakujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, mtu mmoja anisomea haraka sana ile, kwanzia ule mstari wa 4 na wa 5.
Yeremia 1:4.
Maandiko yanasema,
Neno la Bwana lilinijia kusema,
neno la Bwana lilinijia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekuweka uwe nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema
Asante. Anasema kabla haujazaliwa nalikujua. Yaani kabla wewe haujatoka, haujatungishwa ile mimba miezi 9, kabla mimba haijatungishwa ulikuwa somewhere else. Mungu amekupaki, anakufahamu ya kwamba upo na alijua ya kwamba utaexist kuanzia miaka ya 1000, miaka ya 2000, utaendelea miaka hiyo. Na Mungu alijua framework ya wewe utaishije. Ngoja nikwambie, kama umezaliwa, haujazaliwa kuja kutafuta kitu cha kufanya. Umezaliwa ili uje ufanye kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Nazungumza na mtu mmoja ananielewa hapa. Kuna wakati ambapo watu inafika hatua hawaoni mlango na njia ya maisha yao, lakini ngoja nikwambie kwamba Mungu anakufahamu vizuri wewe. Wakati uko tumboni bado Mungu alikupa pumzi ya bure kupitia mama. Wakati umezaliwa mwezi wa kwanza, miaka 10, miaka 20, hata hapo ulipo bado Mungu anafahamu ya kwamba una direction unatakiwa uende ukafike mahali ukae, halafu kusudi lake likatimia. Sema amina. Usikubali kufa kabla ya kusudi lako kutimia. Hata kama unapita kwenye ugonjwa ambao shangazi ulimuua, mama ulimuua, baba ulimuua, na wewe unakutafuta ugonjwa, uambie sitakufa, nitaishi kwa neno la Bwana, sitakufa, nitakaa kwa neno la Mungu leo. Nisaidie kusema amen. Asubuhi wakati natoka Changanyikeni, tumepita ile, tunafika kwenye geti la kwanza pale, nilikuwa kwenye bajaji, tunafika kwenye geti la kwanza. Sasa kulikuwa na gari ilikuwa na moja inakuja nduki ile gari. Sasa huyu bajaji alikuwa kama anataka kupenyeza ili gari lisubiri ipite. Yule mama sio alikuwa amelewa, alikuwa anaendesha gari kama hana akili. Ilipita ikapitia bajaji kidogo tu ile, mpaka maaskari wakawa wanashangaa, hivi huyu mama ana tatizo gani? Tuko pale hivi tuna hema na jamaa yangu mmoja tulikuwa mle ndani tuna hema. Tena tukaanza kumwangalia dereva, dereva angalia, kuna watoto huku ndani wanaotusubiri. Sasa wakifa watu tuzikwe nao. Msitegemee nikiwa mimi nitazikwa peke yangu, tutazika watu wengi sana siku hiyo. Afadhali nyinyi wazee wazee mmeshawamaliza humo ndani. Hata kama tukiwazika hamna shida sana. Si kuna mtu ananielewa kitu nasema hapa? Haleluya. Mimi nikwambie, Mungu ameumba akatengeneza kusudi. Lile kusudi unatakiwa ulimalize. Lile kusudi unatakiwa litimie kwa maisha yako. Lile kusudi unatakiwa lifike. Mimi nikwambie, usije ukafika hatua ukakata tamaa. Usije ukafika hatua ukaona kwamba siwezi kufika. Kwa watu wengi wanaweza kukatisha tamaa. Tumesoma habari za Daudi. Maandiko yanasema wakati anaenda kupigana na Goliathi, Biblia inasema ya kuwa alipofika kwa mfalme, mfalme akamwangalia, huyu mtu ana matatizo. Anaenda kupigana na mtu ambaye tangu kuzaliwa, yani tangu azaliwe anajifunza vita. Tangu wakati wa utoto wake, yule jamaa alikuwa amekaa vitani, na yule jamaa ilikuwa ni misiri ya Menefiku. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanamwogopa. Alikuwa akisimama hata kabla hajaanza kutamka neno, wale wanajeshi walioajiriwa maelfu ya mapesa wanapewa, wametoka wameaga wake zao ya kwamba tunaenda kupigana Akamwangalia sana, nasema akatoka ni kekundu kekundu, sio alafu kametoka wapi? Yaani sisi wazee wazima tumekimbia vitani, huyu anataka kwenda kupigana vita. Yule jana anasimama anasema, sikiliza mfalme, asizimie moyo mtu. Yaani aliingia na jiamini. Ngoja nikwambie, ujasiri unaweza ukakufanya uingie hapa Ikulu hata kama unakaa nyumba za Manzese, unavaa kama suti yangu hivi ndani Ikulu, si ndio mama? Nasema mama alikuwa anaapisha hapa, ungenikaribisha. Haleluya! Wewe wakati wameangalia pale, mfalme akasema hii sio je. Daudi mwenyewe, kwa ushuhuda wako unaweza kukusaidia mama kwenda mbali, ukakuvusha. Ushuhuda wako unaweza kukusaidia kwenda kwenye destiny ambayo unaitaka. Daudi akaambia, jamani, sikilizeni, asizimie moyo mtu. Nilikuwa siku moja ninachunga, akatokea dubu anataka kukamata kondoo wa baba yangu, nikamkamata yule dubu, nikamkamata nikamua. Halafu siku moja tena ninakatiza na kondoo zangu, niko kwenye pori, akatokea mwana simba, nilimkamata mdomo nikachana. Halafu baadaye yule mwana simba akafa. Aliposikia Sauli maneno hayo, ilibidi Sauli akaze kumsikiliza huyu dogo, kumbe anaweza akawa na pointi. Ngoja nikwambie, saa ingine muonekano wako unaweza kufanya usionekane na hekima mbele ya watu, lakini utakaposimama ukidhihirisha kile Mungu ameweka ndani yako, watu watakikubali. Na nikwambie, Mungu unayemtumikia sio Mungu wa kawaida. Yeye ni Mungu anayetosha, yeye ni Mungu anayeweza, yeye ni Mungu anayetawala. Huwa nasema nilikuwa stahili kukanyaga chuoni, lakini mpaka kesho naenda kumaliza. Mama, Mungu amenifanyia mambo mengi. Nimeuona mkono wa Bwana, ulinitetea mahali nilipokuwa nimezimia, ulinivusha mahali ambapo niliona siwezi kuvuka, ulinipa nguvu mahali ambapo nilikuwa nimeishiwa nguvu, mahali pa kukata tamaa. Neema ya Bwana iliniinua ikanisongesha mbele. Hatukuwa na uwezo hata wa kulipa ada, lakini Mungu alifanya njia. Na nikwambie, usiogope, Bwana ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ikiwa hauna kazi, usiogope. Hauna mahari ya kulea, usiogope. Chochote unachokifanya, uko kwenye right track ya God. Mungu anakuona, anatamani akuende akupeleke mbali. Iwe ni mwanafunzi, unaona mbeleni kuna supplementary. Oh, nakuhakikishia ya kwamba Mungu unayemtumikia naweza kukuvusha na kupeleka mbali. Neema ya Bwana isimame juu ya maisha yako. Haleluya. Daudi alipewa yale manini, akapewa na mabunduki, akasema hili sijawahi kulitumia, sijui hata namna ya kulishika, nimezoea mawe, nimezoea kombeo, hiyo naweza nikashika. Hata kama silaha yako naiona ya kwamba ni dhaifu kiasi gani, lakini ndani yake iko Bwana. Bwana anaweza kuitia nguvu. Ushindi wako uko katika Mungu. Daudi alitambua uwepo wa Bwana. Daudi alitambua nguvu ya Mungu. Ndio maana kila hatua Daudi aliyotaka kupigana alikuwa anaenda kwa Mungu, anamuuliza ya kwamba Bwana, niupandie mji. Daudi anaupandia mji kwa sababu Bwana amempa kupandia. Na nikwambia hatua yako, ukienda na Bwana utaenda na faraja. Mahali ambako unalia, kama uko na Bwana utafika salama. Mahali ambako unaona kuna teso, kama uko na Bwana, my Lord my God, na kuhakikishia ya kwamba neema ya Bwana itakulinda hakika yote yote. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako una nguvu sana kuiendea hatima yako. Ukianza kusoma kuanzia ule mstari wa 32 utasoma huko juu. Hiyo hiyo Wafalme kuanzia 32 mpaka 37. Daudi anasema hisi nimepambana. Biblia inasema ya kwamba walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Bwana asifiwe sana. Kuna wakati baba unaweza ukasimama ukaambia Mungu amenilinda, majambazi walinipiga bastola, lakini nikabaki salama. Hiyo inatosha mtu kuguswa kusema kumbe Mungu anaweza. Kuna wakati unaweza ukapita mahala pagumu, lakini ule ukasimama ukaambia Mungu alinipitisha na kupitia kitu ambacho nimekiishi miaka 3 hiyo chuo. Haya maisha huwa sitakuja kuyasahau. Sitakuja kuyasahau. Nimeishi maisha ambayo sina hela kabisa. Hela hamna. Na watu wanakuomba tu hela. Naambia Bwana atafanya, tutaangalia siku nyingine. Wanakuja wakasawa. Kuna siku moja dada yangu moja nimetoka kuazima hela. Sio kama nilisema hapa, nimetoka kuazima hela. Nilikuwa natafuta hela 50,000 ili nipeleke semester yote. Nimekosa. Jamaa mmoja nikampigia simu rafiki yangu sasa. Akasema labda mimi naweza nikakusaidia 30,000. Ile 30 ilete hapa. Tena tunakutana leo leo. Lazima niko mbali. Mzee fanya hivyo tukutane leo leo. Maana haijulikani usipoona leo tusipoonana haijulikani itakuwaje. Yule jamaa nilikutana naye jioni hivi CRDB pale kuna ATM pale karibia, wale wa chuoni wanafahamu, karibia na cafeteria 1. Kuna nani ya ATM pale ya CRDB. Alienda akanichomolea akanipa 30,000 hapa. Shi. Nasema Yesu ni Bwana. Anaweza, hana mpinzani. Ninaenda naimba Bwana ni Bwana. Yaani unataka na kunena kwa lugha. Yaani mimi nataka kuconvert kwa kunena kwa lugha. Bwana ni Bwana. Sasa hujui kuconvert ule wimbo. Ninafika sehemu fulani nakutana na dada yangu mmoja. Namaliza tu kusalimia naye tunaongea ongea, anaanza kunielezea matatizo yake. Jamani, jana hata sijala kabisa mtumishi wa Mungu. Na leo sijui itakuwaje. Ninaomba kama itawezekana niazime tu leo 30. Niazime shilingi ngapi? Sikio la ndani likagonga laka shilingi ngapi? Ungelijua mama. Leo nikwambie saa ile huwa tunaona wazee kama hawa hivi wameshiba, wametosheleza. Kumbe na yeye ana nani zake kule ndani. Haleluya. Yaani ile nikapiga mahesabu nikaiona jinsi nilivyoikunja 30, nilivyoiweka imetulia imekaa. Halafu ndio inatakiwa ifanyeje? Itransfer. Pastor Bwana sio sana. Nikapiga mahesabu nikamwambia sasa naomba nivumilie labda kesho kama nitafanikiwa nitakujulisha kesho asubuhi. Nilienda nyumbani ile naugulia. Bwana ananiambia patie. Bwana nikimpatia itakuwaje sasa? Maana ndio na mimi nimetoka, alafu ni ya kurudisha. Sio ya kupeleka mazima, ni ya kufanyeje? Unamkumbuka yule jamaa aliyeazima shoka kwenye Biblia, alafu akajifanya yeye ni mjuaji zaidi, wakamwacha nabii wa Bwana. Wakaenda kupasua kule, wanapasua ile shoka ikateleza ikaangukia kwenye maji. Wale jamaa akamwendea mtumishi wa Bwana, niliazima shoka, ile shoka niliazima, sijui itakuwa imedumbukia kwenye maji, na shoka lenyewe lilikuwa la kuazima, la kurudisha, iliangukia wapi? Sasa mimi nikasema hii 30,000 na yenyewe ya kurudisha, alafu nampa msichana, msichana huwezi ukamdai. Shalom mama. Mama nimemgusa penyewe mama. Upo mama? Asubuhi nilimwandikia message nikamwambia sasa labda nitakupa tu 20,000, maana hapa 30,000 naona kidogo kuna ugumu wa kumpa. Najua kabisa 20,000 natoa sadaka ya Bwana Yesu.
Nianze kufight kupata ingine tena ya kunipeleka peleka. Liliazibwa, natakiwa lirudishwe. Nilimpa ile hela. Ni moyoni nawaza, Mungu nitafanyeje? Tafanyeje? Nilikuwa saa ingine sifight kuwatafuta wazazi. Nikwambia saa ingine nampigia mzee ile, unajua kabisa mzee ana hela, unamwambia niliishia tu, nilikuwa nakusalimia tu, mko salama wewe nyumbani. Lakini intention mzee anajua kabisa huyu mtu anatafuta hela. Kuna salamu na salamu. Bwana apewe sifa. Nimempa zimepita, ilikuwa Jumatatu, Jumanne, nimempa Jumanne. Ile tu Jumanne jioni mchungaji mmoja ananipigia simu. Tulienda kuhubiri Kasweta Bus Station kule Bunju. Ananipigia simu ananiambia, "Halo mwanangu, upo? Nipo. Washirika wanakuomba huku sana uje. Uje uhubiri injili kwa nia Ijumaa." Nikamwambia, nikapiga mahesabu. Ijumaa najua nikienda kule hawanipi, alafu sianza kulipa hata hela, nitapata hela. Akasema, baba ninakuja. Kama Bwana aishivyo, ninakuja nakimbia. Kumbe Bwana anajua kitu gani ambacho nahitaji. Nilienda kule nikagonga injili ya kutosha. Napiga injili mpaka unatikisa na majukwaa. Kumbe Bwana kuna jambo anataka kufanyaje? Anataka kulifanya katika Israeli. Haleluya. Nimemaliza ile wanani. Kwa sababu kule nilikuwa naamka tu vizuri, nagonga msosi bure kabisa, nyama zile tena za kujipakulia, sio kama zile tulizoongea siku ile. Za kujipakulia kabisa ile nyama, kuna nini pale, vitu kama viwili vitatu pale hivi. Ninakula na shiba, alafu na mchana tena ile hakuna kufunga tafadhali. Tutafunga tukirudi huku. Glory to God. Kuna mtu ananielewa kitu nasema hapa? Tafungaje? Niambieni. Mimi na kesha na tembele huko kule nikafunga. Nimekula tembele, acha bwana. Mbona kagorani kule? Wewe unadhani kitu nakwambia na kudanganya? Sikufunga kweli eti.